Hili la sera ya sayansi, tuweze kujitegemea kiteknolojia, basi reduce importation, sio? Yeah, tunaagiza mifumo nje, kila kitu wazungu watuwekea sio nini, mara mfumo wao watuwekea, hapana. Yes, mpo? Yeah, you can do it. But we are answering the policy directives of our STI policy of 1996. Lakini pia tunajibu sera yetu ya investment ambayo pia ina insist kwamba lazima ndani kuwe na uwezo mkubwa wa kufanya mambo haya ya kiteknolojia. But finally tunajibu our national vision. I think you know our national vision. Inasemaje? Tuwe na uchumi wa nini? Wa kati, si ndio? Wenye viwanda. Yes, export led economy. Tuweze kuuza bidhaa na huduma hata na akili. Mwenyewe leo mkienda kuuza akili iko nje, sisi tunaingiza hela nchini, sio? Kwa ni sehemu ya tunayofanya, lakini kwa sababu ya muda mimi niwatoe wasiwasi kwamba mkifika hapa Buni mko nyumbani, na bahati nzuri hata mkuu wa Buni yuko hapa. Anayependa leo ajiandikishe abaki mjumbe wa Buni, sio? Bahati nzuri safari hii serikali inatujali sana, imetuongezea mpaka na budget kidogo. We're going to implement the first joint venture scheme this year. Tumepata almost $1 million ya kupilot de-risking of innovators into companies. Tumesaini mkataba na watu wa KCA Startups Association, tunajua umoja wa makampuni machanga na ndio nyie, sio? Kwa please please msiishie hapa, lakini pia mwisho ni kwamba sisi ingawa nyie mnashindana leo, kuna ambao wana good idea lakini lazima mshinda wawepo, sio? Mimi napendeza kwamba wale ambao watakuwa na good ideas watakaopenda basi watamwachia mkuu wa Buni majina yao na bunifu zao ili tuwaingize kwenye programu zetu za kusaidia wabunifu. Hata kama programu hii itaishia sehemu, basi muendelee na sisi pia, sawa? Hiyo ndio.
Kwa majina naitwa Roslyn Bariki. Nilikuwa mojawapo wa majaji leo na ninaomba niongelee hii fursa ambayo vijana watoto wameipata katika kuonyesha vipaji vyao kwa kutumia teknolojia. Kwa mawazo yangu ni kwamba ndiyo Tanzania tunapoangalia asilimia kubwa ya wananchi tulionao ni watoto wa umri mdogo, ni vijana kwenda chini. Projekti zote tulizozisikia ni nzuri, watoto wote wamekuja na ubunifu mzuri sana katika matatizo ambayo yanakutana nao kila siku, changamoto ambazo kutana nazo kila siku. Tunasema kwamba ndio tumetoka na washindi watatu, lakini tunaamini kwamba wote ni washindi kwa sababu wote wameweza kufika hapa na kupeleka ubunifu wao sio tu Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Tunaangalia teknolojia kwa namna ya tofauti kabisa na ulimwengu ambao tayari umeshaendelea. Kwa mimi ninaangalia Tanzania ya kesho ambapo imeletewa solutions na vijana wa kwetu wenyewe. Ndio Tanzania inayoiangalia. Na bahati nzuri COSTECH pamoja na serikali yetu pamoja na wizara zetu za elimu, sayansi na teknolojia na wadau mbalimbali wanaungana mkono katika kuhakikisha kwamba Mtanzania huyu kijana analeta kile kitu nyumbani kwake. Maendeleo haya watayaleta hawa vijana.
Kwa jina naitwa Suleiman Abdallah, na kwa uwezo huu nimepata kuwa mshindi wa kwanza. Kundi langu tumekuwa washindi wa kwanza katika mashindano ya Teens in AI. Na kitu ambacho kimetufanya tufanye vizuri katika mashindano haya ni kuwa idea tuliokuwa nao ilikuwa ni tofauti sana na watu wengine na ililenga sana katika wanafunzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.